Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom mwana wa Mungu, nikukaribishe tena ewe mtazamaji wa Chomoza TV katika kipindi cha Command Your Day It Is Well. Ukakuwa na mimi mtumishi wa Mungu Apostle Fauster Kapaya. Nikukaribishe tena kwa ajili ya neno zuri la Mungu ambalo najua kabisa litakugusa na litakusaidia. Maana neno ni uzima. Unapozidi kusikiliza neno ndivyo unapozidi kupata imani, ndipo unapozidi kupata mbegu iliyo njema ambayo mwisho wa siku lazima izae matunda. Leo tuone matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu aliwafanyia watakatifu wake, ambao ukiyaona na ukiyashuhudia, najua hata wewe yatakugusa, utaliona tumaini tena, utasema kama alifanya kwa hawa na mimi lazima atanifanyia. Tukisoma pale katika kile kitabu cha Luka sura ya kwanza ule mstari wa 46, Biblia inasema kwamba Mariamu akasema baada ya kusikia habari njema kwamba yeye ndiye atamzaa Yesu Kristo, yeye ndo amechaguliwa, yeye ndo amepata kibali, amepata neema kwa Mungu. Tizama alivyofurahia. Biblia inasema kwamba moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Mungu hutazama unyonge wetu. Ndio maana hutakiwi kuangalia huo unyonge na kufikiria kwamba Mungu anatazama kama binadamu anavyotazama. Binadamu anaweza akakudharau, binadamu anaweza akakutoa kabisa thamani, akazani kwamba hapo ndipo utakapoishia. Lakini tizama, Mungu anaangalia wanyonge. Mariamu tizama hapa anasema kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Mariamu yamkini alikuwa anajiona mnyonge, alikuwa anajua kabisa neema yoyote haitonipata kwenye maisha yangu, lakini kumbe Mungu alimwangalia kwa jicho lingine, kama vile Mungu anavyokuangalia katika jicho lingine kwamba wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtu mwenye neema, wewe ni mtu ambaye Mungu atajaza nuru yake ndani yako, utaona mwangaza tena, usijione mnyonge. Biblia inaendelea inasema kwamba kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Mariamu anashangaa ukuu wa Mungu, anashangaa Mungu alivyomuona, Mungu alivyotazama unyonge wake. Anasema tizama, sasa hivi watu wote wataniona ni mbarikiwa. Kama wewe unayenisikiliza ulivyo na imani kwamba Mungu lazima ataachilia uzao wako, na mwisho wa siku Mungu atasema kabisa watu wote watakuona wewe ni mbarikiwa. Ataendelea anasema kwamba kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu. Mungu mwenye nguvu lazima akutendee na wewe makuu. Mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Maana Mungu yeye ni mtakatifu wa watakatifu. Biblia inaendelea inasema kwamba na rehema zake hudumu vizazi na vizazi. Sisi tunaishi kwa rehema zake. Akafa msalabani kwa ajili yetu. Rehema zake zinaishi vizazi ni vizazi. Maana yake pale haki yetu tukaipata, haki ya kuwa wana tena tumeipata. Maana yake yeye anaturehemu usiku na mchana. Ndio maana mwana wa Mungu hutakiwi kujiona wewe ni mdhaifu sana, hutakiwi kujiona wewe ni mtenda dhambi sana. Unapoomba rehema, unapoomba Mungu akusamee, wewe jua kabisa, amini kwamba umesamehewa, amini kwamba umeoshwa kwa damu ya thamani, amini kwamba ile dhambi yako haitohesabiwa tena. Maanake yeye atakuona msafi, atakuona mtakatifu wake, atakuja atakukumbatia tena kama mtakatifu mwanae katika jina la Yesu. Biblia inaendelea inasema kwamba kwa hao wanaomcha amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Usiwe na kiburi. Mungu anatawanya wale wenye kiburi, wale wanaodhani wanaweza kufanya bila Mungu. Mungu anawatawanya. Biblia inaendelea inasema kwamba amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi. Yeye ni mkuu, anaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi. Ndio maana hutakiwi kuwa na kiburi. Mungu anaweza akakuangusha saa yoyote. Wewe endelea kumtegemea Mungu. Yeye anaangalia wanyonge. Kwa hiyo hata kama watu wanaweza wakakuona hutosonga mbele, ngoja nikwambie kitu.
Mungu atakufanya kuwa mkuu. Kama yeye anaangusha wakuu kwenye viti vyao, maanake anaweza kukupandisha kuwa mkuu kwenye kile kiti cha wakuu. Anaweza kukufanya juu kuwa mkuu kwenye kile kiti cha juu. Biblia inaendelea inasema kwamba amewaangusha wakuu katika viti vyao na wanyonge amewakweza. Mungu hukweza wanyonge. Kwa hiyo mwana wa Mungu usijione mnyonge, kwa sababu Mungu anaenda kukuinua. Wewe kuwa na imani tu kwamba Mungu atanisaidia, Mungu ananisaidia, hata kama watu wananiona ni maskini, hata kama watu wananiona kwamba mimi ni takataka, hata kama watu wananiona kwamba mimi sifai, lakini Mungu atanisaidia, Mungu ataniinua tena, Mungu atanisaidia, kwa sababu neno lake linasema kwamba na wanyonge amewakweza, maanake amewanyanyua tena upya, amewajaza nguvu tena, amewapa uwezo wa kuweza kusimama wao kama wao. Biblia inaendelea inasema kwamba wenye njaa amewashibisha mema. Wale waliokuwa na kiu, wale waliokuwa na njaa, Mungu anakushibisha siku ya leo. Anasema anakushibisha kwa mema. Wewe mwenye kiu ya kupata uponyaji, wewe mwenye kiu ya kupata ndoa, wewe mwenye kiu ya kupata kazi, wewe mwenye kiu ya kupata furaha kwenye ndoa yako, wewe mwenye kiu ya kupata furaha kwenye familia yako, majirani zako, leo hii Mungu anasema atakushibisha. Atakushibisha katika mema, atakata hiyo kiu, atakushibisha tena pale ulipokuwa unalia, Mungu anakupa tena furaha. Maana yake anasema atakushibisha tena. Kama ulikuwa umechoka kabisa, Mungu anasema atakushibisha tena. Kama walikuwa wanakucheka, Mungu anasema atakushibisha tena, utaonekanika mbele zao katika jina la Yesu. Biblia inaendelea inasema kwamba na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Kwa hiyo usijisifie sana mwana wa Mungu. Wewe mtegemee Mungu, mtegemee Mungu ili asikuondoe kwenye hizo mali zako. Mtegemee Mungu, usiweke kiburi mwana wa Mungu. Wewe mtegemee tu Mungu. Biblia inaendelea inasema kwamba amemsaidia Israel mtumishi wake ili kukumbuka rehema zake. Mungu lazima akusaidie. Maana anapoiangalia rehema, anapoangalia kazi ya msalaba, lazima akusaidie mwana wa Mungu. Usizani kwamba uko mwenyewe. Mungu akiangalia kazi ya msalaba atakusaidia tu, maana anakumbuka rehema zake, anakumbuka kwamba alikufa msalabani kwa ajili yako, anakumbuka kwamba ni mateso aliyopigwa kwa ajili yako. Maana akikumbuka ile rehema, akikumbuka ile kazi, lazima akurejeshe tena katika matumaini. Usikate tamaa mwana wa Mungu. Yesu anakuona, wala usizani kwamba kakuacha. Yesu anakuona wewe uliochoka kabisa. Yesu anakuona, anasema atakupa tumaini tena. Biblia inaendelea inasema kwamba atakusaidia ili kumbukumbu ya rehema zake. Endelea, Biblia inaendelea inasema kwamba kama alivyowaambia baba zetu Ibrahim na uzao wake hata milele. Mungu atakusaidia na wewe. Mungu anasimama kwenye agano lake. Alisema kwamba kwa habari ya Ibrahim kwamba watoto wako, uzao wako utabarikiwa, uzao wako utakuwa na uzima, uzao wako utakuwa na furaha, uzao wako utatembea katika baraka, uzao wako utatembea katika neema, uzao wako utatembea katika ile rehema ya Mungu. Ndivyo itakavyokuwa. Maana Mungu anasubiri uzao wako. Mungu anasubiri ile ahadi kwenye maisha yako. Mungu anasubiri, anasubiri mwana wa Mungu. Usinyamaze, usinyamaze. Endelea kushuhudia kwenye moyo wako. Unashuhudia habari hizi za Mariamu, shuhudia habari za Daudi, shuhudia habari za kina Daniel, Mungu alivyokuwa akiwasaidia. Shuhudia kwa furaha. Mwambie Mungu ulitenda kwa wale. Mwambie Mungu ulitenda kwa wale. Mungu endelea kutenda na kwangu. Niko hapa Bwana, niko hapa nisaidie, niko hapa niangalie. Mungu atakuangalia. Usinyamaze kimya kwenye ile gonjwa, mwambie Mungu, kwa kupigwa kwako nami nimepona. Umesema kazi ya msalaba haiwezi kwenda bure. Ulikufa msalabani kwa ajili yangu, niko hapa. Tatizo mwana wa Mungu unachoka. Tatizo mwana wa Mungu unakata tamaa. Tatizo mwana wa Mungu usomi neno.
Lisome neno kwa vizuri, lisome neno likuingie, imani yako iendelee kukua. Maana Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia. Kwa kusikia nini? Neno la Mungu. Soma neno la Mungu ili usikate tamaa. Soma neno la Mungu ili uwe na ujasiri tena wa kusonga mbele. Soma neno la Mungu ili iweze kukusaidia kwenye karia yako. Soma neno la Mungu, mwana wa Mungu. Tunaona shuhuda mbalimbali. Tumeona hapa shuhuda ya Elizabeth, tunaona shuhuda za kina Zakaria, wakazaa mtoto ambaye watu wote waliita hakika wamebarikiwa. Mtoto ambaye ni Yohana, alikuwa anatangaza neno la Mungu, alikuwa akibatiza watu. Na wewe Mungu ataweka mbegu ambayo utaizaa, watu wote watashangaa. Hiyo ni watoto wako, lazima watakuwa wabarikiwa, lazima watakuwa wakuu, na watu wote wakikuangalia watasema hakika wewe ni mbarikiwa, hakika tumeona matendo ya Mungu kupitia wewe, hakika tumeona shuhuda kupitia uchumi wako, hakika tumeona shuhuda kupitia afya yako. Waanze kujitokeza, uanze kuzaa matunda mema kwa kuangalia shuhuda, kwa kuangalia mifano ambayo Mungu aliitumia kwa watoto wake. Wewe endelea kuamini, endelea kusoma neno, focus na Mungu. Acha kuangalia majirani yako, acha kuangalia watu wanaokuzunguka. Wanaweza wakakufadhaisha kwa vile wanavyokusema, kwa vile ya maneno yao yasikuingie, mwana wa Mungu. Ndio maana Mungu akisema kwamba linda sana moyo wako, manake linda maneno ya watu, linda watu wanaokuzunguka. Wanaingiza nini katika moyo wako? Wanaingiza nini kwenye fikra zako? Wanaingiza nini kwenye roho yako, kwenye nafsi yako? Linda, jilinde. Unajilindaje? Kwa kutumia neno la Mungu. Ona hapa Mariamu anamsifu Mungu, anasema wewe Mungu ni Mungu wa rehema, wewe Mungu unawakuza baba wanyonge, wewe Mungu ni Mungu mzuri, umenisaidia hata mimi mnyonge mjakazi wako, umenifanya niitwe mbarikiwa, vizazi vyote vitabarikiwa kupitia mimi. Ona hii shuhuda Mariamu alishuhudia kwa moyo mmoja. Na wewe angalia shuhuda, mwana wa Mungu, usikate tamaa, Mungu bado yupo. Usikate tamaa, Mungu bado yuko pamoja nawe katika jina la Yesu. Mungu akakutendee, Mungu akakuwezeshe tena, Mungu akakufanya ukaone shuhuda kwa macho yako, ukaone miujiza kwa macho yako, akakuwezeshe tena sehemu ambayo umechoka katika jina la Yesu. Mungu akakusaidie. Kama unahitaji maombi na kutuma sadaka, unaweza ukatuma kupitia namba 071, I mean 0753 6370 56 au 0714097056. Vile vile napatikana kwenye media, kwenye social media, kwa Instagram napatikana kama apostle_Fausta, YouTube napatikana Fausta Kapaya, Apostle Fausta Kapaya, Facebook napatikana Apostle Fausta Kapaya. Mungu akubariki sana. Wewe unaweza, wewe ni mshindi katika jina la Yesu.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.